Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kushukuru wewe ambaye siku zote tuko pamoja ili kukuhakikishia kwamba unapata zile update za mastaa Bongo, lakini pia nje ya Bongo. So media yako ya nguvu kabisa hapa naizungumzia Dar Live Trends. So ili uwe wa kwanza kupata video zetu usisahau kusubscribe, lakini kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. E bana, basi leo tuko pale Uganda kwa mwanadada yule boss lady, ambapo namzungumzia Zari the Boss Lady, ambapo tumejua kabisa kumekuwa kuna mambo mengi sana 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 ambayo yanaendelea kati ya Zari the Boss Lady na mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo watu wengi wamezidi kufunguka na kusema kwamba inawezekana kabisa na iko hivyo kabisa, Zari the Boss Lady ameweza kurudiana na mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo kila mtu ametaja sababu zake kutokana na alichokiona kutoka kwa wawili hao, nikimaanisha Zari the Boss Lady and Diamond Platnumz. So watu wengi wameweza kusanukia mambo haya na wakasema kwamba wawili hawa wapo kwenye penzi zito kabisa ambalo watu hawawezi kujua, lakini watu hawa wamekuwa wakificha, na ndio maana ni ngumu sana kwa mtu yoyote kugundua haraka haraka kama watu hawa wapo kwenye mahusiano kwa mara ya pili tena, ambapo mtu wa karibu wa Zari the Boss Lady ameweza kusema kwamba watu hawa wanawasiliana vizuri na one day Zari the Boss Lady atakwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz Dar es Salaam, ambapo mpaka sasa hivi wanaficha ficha na kusema kwamba kigezo eti Diamond Platnumz anawahitaji kuwaona Tiffah na Nillan, bali si Zari the Boss Lady, ambapo mtu huyo wa karibu amesema kwamba si kweli, bali Zari the Boss Lady wamesharudiana na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini hapa kinachofanyika ni kuficha ficha tu yale ya chini chini ili wasiweze kugundulika kwamba ni kweli wapo katika mahusiano upya au namna gani vipi. Lakini bana, watu kama tunavyojua siku zote katika dunia hamnaga siri. Mkiamua kufanya yenu hata mkajificha chini ya uvungu, lakini watu watakufukunyukua na wataweza kujua what is going on. So ndivyo ilivyotokea kwa Zari the Boss Lady na mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo baada ya kuficha muda mrefu na wote kuona kwamba kama vile mmoja hana time na mwenzake, na Zari the Boss Lady akionekana kama vile anataka kudhihirisha yale mapenzi moja kwa moja kwa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa akimute ili mradi tu kuondoa zile utata utata juu ya mapenzi yao. Lakini bana, kutokana na swala hili wanasema kwamba Tanasha Donna pia inawezekana akawa amegundua na inamuuma sana. Ni kwa sababu gani mtu mzima Diamond Platnumz aweze kurudia matapishi na aweze kumwacha yeye, kitu ambacho kinamuumiza sana kichwa na kitu ambacho Tanasha Donna kusema za ukweli hakipendi. Lakini watu wengi walikuwa walinganisha kati ya Zari the Boss Lady na Tanasha Donna, ambapo watu wengi kwa kweli kila mtu ana fan base yake kubwa, ambapo wengine wakidai kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke mwenye akili sana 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 siku zote na hakuna mtu yoyote ambaye atamkataa Zari the Boss Lady. Tumemwona Zari the Boss Lady amekuwa akiwa na wafuasi wengi, watu kama akina Shilole wamemkubali sana Zari the Boss Lady, lakini na mastaa wengi sana kama wakina Wolper wamekuwa wakimkubali sana Shilole. Walikuwa wakimkubali sana Zari the Boss Lady kwa sababu tu si kwa sababu ya heshima au si kwa sababu ya nini, bali Zari the Boss Lady inafahamika kabisa ni mtu wa mabiashara, na unapomweka katika sehemu ya utafutaji basi huwezi kumkosa Zari the Boss Lady. Lakini kwa upande mwingine wa Tanasha Donna, huyu bwana ni msichana fulani, tunasema msichana wa hekima, msichana mwenye maadili yake, na ndio maana pia watu wengi wamekuwa wakimpenda sana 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 kupita maelezo. Basi bwana, kutokana na tabia hiyo ya Tanasha Donna kuwa mwanamke mtulivu kabisa, kuwa mwanamke ambaye ana hekima, amekuwa akijizolea umaarufu na kupendwa na watu wengi sana kutokana na utulivu wake, ambapo watu wengi wanasema kwamba Tanasha Donna alikuwa mwanamke sahihi kabisa wa kuolewa na mtu mzima Diamond Platnumz. Si kwa sababu gani?
Si kwa sababu labda anaweza biashara sana, lakini watu wengi ni kwa sababu ya ule upole wake, lakini lifestyle yake ambapo watu wengi wamekuwa wakiipenda sana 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 sana, kwa sababu Tanasha Donna ameonekana ni mwanamke fulani hivi ambaye hauwezi kumkompea na wanawake wale ambao ni mapepe mapepe. Tanasha Donna ameonekana mwanamke fulani ambaye ametulia, mwanamke fulani ambaye ni wa maadili kabisa. Na pia tumeona kabisa Tanasha Donna, ili umuone ni mwanamke wa maadili, aliweza mpaka kubadili dini na kutoka Ukristo na kwenda Uislamu, na mpaka sasa hivi akawa anaitwa Aisha. Inamaanisha kwamba Tanasha Donna ni mwanamke ambaye aliingia mazima kabisa kwa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini tunajua siku zote mapenzi yanakuwa na mambo mengi sana na mitihani mingi sana, ambapo mpaka ikachukulia hali sasa Tanasha Donna wakaweza kuachana na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini tunafahamu kabisa kila mtu alikuwa anaombea kabisa Tanasha Donna aweze kuolewa na mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu walionekana kama vile wana balance, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu wa Instagram, ni mtu wa mitandaoni, lakini Tanasha Donna alikuwa anaonekana ni mwanamke ambaye anaweza akahandle familia vizuri na bila kutoa siri yoyote ndani. Kwa sababu tumeona mpaka sasa hivi Tanasha Donna hakuna hata siku moja ambapo ameenda mtandaoni na ukamwona ameanza kuropoka ropoka mambo ambayo amefanyiwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini tumemwona siku zote akiwa anamsifia mtu mzima Diamond Platnumz, lakini akiwa anaongea vile vile hahitaji child support wala hahitaji nini. Yeye yupo kwa ajili ya kumlea mwanae, mwanae atamlea na atakuwa na vile vile atamsaidia. Lakini watazamaji wangu, siku zote kama watu wanajifunza lazima wajifunze mambo mengi sana. Mtu mzima Diamond Platnumz tuliona alivyonyenyepaliwa na babake, na leo mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kupata mafanikio, lakini baba yake hamwangalii kwa sababu ya ile alivyomtreat yeye alivyokuwa mdogo. Naye mtu mzima Diamond Platnumz anapita nyanja hizo hizo za baba yake alizopita, kwa sababu huwa hashughuliki na watoto kabisa, anafanya mambo yake yeye, yuko busy na mziki, lakini anashindwa kuangalia watoto wake, kitu ambacho ni kibaya sana. Lakini sasa kubwa ni kuliko ni hili la Zari the Boss Lady kurudiana na mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo tunaona kabisa Zari the Boss Lady kuna dalili nyingi sana ambazo zinaonyesha kabisa wanawezekana wakawa wamerudiana kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kwa sababu tumeona hivi karibuni Zari the Boss Lady alikuwa mtu wa kwanza kabisa kumwambia mtu mzima Diamond Platnumz kwamba ni mtu ambaye anajielewa na ni mtu ambaye ni superstar na ni mtu ambaye ni hard working, yani ni mtu ambaye anafanya kazi sana na ni mtu ambaye kwa sasa hivi anajali sana watoto wake. Lakini watu wengi walikuja wakajiuliza, inakuwaje Zari the Boss Lady leo hii unamtetea mtu mzima Diamond Platnumz na wakati wewe ulikuwa mtu wa kwanza kabisa kumponda Diamond Platnumz? Basi watu hapo ndipo wakaamua waweke koma na kuona kabisa hapa inawezekana kuna kitu behind the skin. So bule Zari the Boss Lady kumsifia mtu mzima Diamond Platnumz without no reason, ambapo watu wakasema watu hawa bana wanawezekana kabisa wanadeti kimya kimya, lakini tu hawataki kudhihirisha, kwa sababu wakidhihirisha uwanga ni wengi, lakini wachawi ni wengi sana. Hivyo wameamua kumute na kulia tunda lao gizani. Basi mtazamaji wangu, ukiachana na habari hiyo pia kutokana na watu kwa nini wanasema Zari the Boss Lady amerudiana na Diamond Platnumz ni kwa sababu ni moja tu. Pia tuliona juzi kati Zari the Boss Lady aliweza kuposti gari aina ya Bentley, lakini baadaye akasema kwamba amebi top up na mtu mzima Diamond Platnumz, akimaanisha kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kumchangia gari lile na kwenda kulinunua, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikipinga sana na kusema kwamba kitu hicho si kweli, bali Zari the Boss Lady anaongea uongo, lakini watu wengi wakisema watu hawajui kinachoendelea kati ya Zari the Boss Lady na mtu mzima Diamond Platnumz. Watu hawa inawezekana kabisa wakawa wamerudiana, lakini tu wanaficha ficha ili wasijulikane. Basi mtazamaji wangu, mimi ninaomba ni sign out, niishie hapo. Nina imani kabisa utakuwa umeelewa. Lakini wewe una maoni gani kutokana na vibweka ambavyo anafanya Zari juu ya mtu mzima Diamond Platnumz? Je, wamerudiana au hawajarudiani? Basi usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuweze kwenda sawa.